Hii ni ardhi ya ufalme wa Guachina, maana yake ni ufalme wenye nguvu za kiroho kwa lugha ya Kiibo. Kwenye hii ardhi mfalme wake anaumwa ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo kwa sasa wapo kwenye harakati za kumpata mrithi mpya wa mfalme. Miongoni mwa vijana wake wawili ambao ni mapacha, mmoja wao lazima aje kuwa mfalme wa hii himaya. Vijana wote wawili wa mfalme wanaishi nje ya nchi, kwa hiyo wameanza kurejea mmoja mmoja, lengo tu wapate nafasi ya kurithi kiti cha mzee wao pindi ambapo atakapofariki ise. Lakini tunaonyesha huyu binti mwenye ulemavu naye anaingia kwenye kasri la kifalme. Hatujui kafuata nini humu ndani. Zilipigwa shangwe nyingi mno wakati ambapo wanamkaribisha mtoto mmoja wa mfalme anaitwa Prince Obieze. Kila mtu alikuwa na furaha mno naambiwa. Huyu binti anaitwa Nkemdilimi. Hatujui amekuja kufanya nini kwenye hizi sherehe, lakini kila mmoja alikuwa na enjoy kinomo naambiwa. Mfalme licha ya changamoto zake za kupoteza kumbukumbu, lakini akamtambua mwanae Obieze. Basi baraka nyingi sana zikatolewa pale na nini vitu kaiso mtu wangu. Wakati wanacheza, bahati mbaya Nkemdirim akasukumizwa karibu na malkia. He, kila mtu akashangaa, ameweza vipi kuingia humu ndani huyu mtu na sio mtumishi wa kasri la kifalme? Mlinzi akamshauri malkia apunguze hasira na hiki kitu anaweza kukitumia kuwashawishi watu waliohudhuria hapa. Muulize ni nani, kama ni mtu wa hapa tunaweza kumwajiri pia, tuna upungufu wa watumishi humu ndani. Mama ikabidi afanye hivyo kama ambavyo alielekezwa na mlinzi aise. Akamnyanyua pale chini na nini, kisha akauliza, unaitwa nani? Naitwa Nkemdirim, mimi ni mkazi wa hapa na ni yatima pia. Mtukufu, nimekuja kushiriki kwa sherehe za kifalme. Unadhani unaweza kufanya kazi kwa jumba la kifalme? Nkemdirim akashangaa kishenzi, kisha akawa amekubali. Unaweza kuanza kazi mapema leo. Kila mtu akapiga shangwe kinoma hapa. Hapa watu wamejua kumbe malkia ni mtu wao kabisa, ana roho safi mno huyu. Ndio uongozi unavyotakiwa uwe. Prince Obieze ni mtu wa mademu kishenzi unaambiwa. Alipoambiwa chague mtu mmoja kumhudumia, akawaza kwenda kupiga mzigo tu. Na mhitaji mmoja ndiye chumbani kwangu sasa hivi. Ombi limekataliwa, lakini Nkemdirim akasema yupo tayari kumhudumia Prince Obieze. He, mlinzi akagoma. Pale pale akaja Ikeora akamwambia mfalme na wazee wanakuhitaji. Mlinzi wa Prince Obieze akaanza kumwigilishia Nkemdirim alivyo. Prince Obieze akaja kujitambulisha mbele ya wazee. Wazee wakafurahi kishenzi kumwona Prince Obieze amewakubali mwaliko wao wa kurudi nyumbani. Wazee wakasema watu wa Nkombo wamekuwa wakifanya mchezo wa kuua watu wetu, hasa kwenye mgodi wa Iko. Wanasema ule mgodi ni wao peke yao. Kwa hiyo yoyote ambaye atatokea Uguachina na Ogido akifika pale lazima wamuue tu. Kweli kabisa mfalme, tumeshuhudia hili. Kwani mgodi sio mali ya wote? Uguachina, Ogido na Nkomoro ni wa kwetu. Serikali inasemaje hili? Unadhani watasema nini? Wanapenda pesa wale. Ikeora akasema serikali imeelekeza nguvu zake huko pia. Lakini sasa kuna kipindi Ikeora alimwambia mfalme kuwa serikali imewatupa kwa sababu ardhi ya Iko haijathibitishwa kama ni ya jamii nzima. Zaidi inaonekana iko upande wa Nkomoro. Mfalme akasema ile ardhi ni yao, walikodishiwa na wazee wetu tu kama alama ya ukarimu. Sasa kitu kilichopo ni kuwa mke wa gavana ametoka Nkomoro, ndio maana anapata nguvu kubwa ya kupata pesa yote ambayo inatokana na shughuli za uchimbaji wa madini. Mbaya zaidi mtukufu, serikali inawanyonya hawa watu, inawaibia bila wao kujua. Wazee wanaona hali ya mfalme wao sio nzuri na hakuna mtu wa kuwawakilisha kwenye serikali aisee. Baada ya kikao kumalizika, Ikeora akamletea Prince Obieze nyaraka na risiti ambazo zimetoka kwenye eneo la kuchimbia madini la Iko. Mchizi hakuwa na muda wa kufanya kazi kabisa, analalamika tu. Huyu mchizi kufanya kazi hapendi kinoma, yeye mpe mademu tu, utampenda kwenye hiyo sekta. Huyu mlinzi anamjua kishenzi Obieze, akili zao ni kama zinafanana hivi. Akasema usijali Prince, tatizo lako nitalitatua. Prince, kuna nyama nyingi sana kwenye hili kasri. Nasema hivi, kuna wafanyakazi wengi mno wazuri humu ndani. We chagua tu, nitakuletea hiyo nyama, nitaiandaa kisha nitakuletea hapa kitandani. Osofia na Obieze wanaendana kishenzi, yani hawawazi vitu vya msingi, wao wanawaza upuuzi tu. Mida fulani vya usiku, mtoto mwingine wa mfalme ndo anaingia hapa. Huyu mchizi aitwa Obieluman. Taarifa zikaenea kila mahali kuwa hatimaye mtoto wa mfalme mwingine amerudi. Obieze mwenyewe alishangaa kinoma kumwona Obieluman amerudi hapa nyumbani. Hakuamini kabisa ise. Akahisi pengine ni mzimu hivi, lakini ndo uhalisia huu. Nini kimetokea? Uliniambia hautarudi tena. Nimebadili maamuzi. Una mpango wa kuondoka lini hapa? Maana kasri limejaa. Haunidai. We ni mdogo wangu tu Obieze. Usiniharibie mambo yangu. Usijali. Mimi sipo hapa kutafuta faida kwa kile ambacho wewe unafaidika. Nikiwa mfalme, nitaondoa kila alama kwenye mwili wako na wembe wa moto. Umesemaje? Hakuna kitu. Mwana akawa amesepa ise. Sasa wazee bado wanalalamika kuhusu watu wa Nkomoro, wanawanyanyasa sana ise. Muda huo Obieluman alikuwa anasikiliza mziki tu, huku Obieze yeye amelala usingizi mzito mno. Mfalme akasema usalama wa watu wake ni kitu cha msingi sana, hakuna vita, kila mmoja akakubali. Muda huo Obieze alikuwa anakoroma vibaya mno. Obieluman yeye yuko busy tu anasikiliza mziki. Wazee wakasema mfalme amekuza watu wawili ambao ni useless kabisa ise. Mwamba akatoa foni masikioni na nini, huyu naye akaamshwa. Wazee wakawakataa kabisa hawa masela. Yaani ndio tunataka kuwa na ufalme wa aina hii. Obieluman yeye anafanya makusudi kabisa, maana ana nia ya kuwa mtawala huu ufalme anaambiwa. Kwa hiyo anajiweka mbali na kila kitu ambacho kinaendelea hapa, lakini mama hataki kabisa kusikia hicho kitu.
Pale pale Malkia akafuatwa na Ikeora, akaambiwa mfalme anamuita. Malkia alipotoka tu, Ikeora akamwambia Prince Obieruman kuwa maisha ya watu wa hapa yanategemea maamuzi yake. Malkia akasema ametoka kuongea na vijana wake wawili, lakini mzee kashasahau kama na watoto aisee. Noma sana hii. Mzee anasema hata dawa za wazungu zimeshindwa kumtibu. Anajiuliza ameikosea nini miungu. Licha ya ugonjwa wa mfalme, lakini Malkia Nkoye yupo naye upande wake muda wote. Prince Obieruman kuna wakati huwa anaota ndoto kila siku usiku, anamwona mtu aliyejifunika shuka jeupe na amevaa kofia ya urithi wa mfalme, huku mfalme naye anamfuata huyo mtu. Ni ndoto inayomshtua sana isee. Pale pale akaja Nkemdirim, wewe ni nani? Mtumishi wa jumba la kifalme mtukufu, una shida gani? Chakula kipo tayari. Nkemdirim anamtazama sana Obieruman kama kuna kitu anataka kukifanya hivi. Sasa huyu ni nani na amefuata nini kwenye jumba la kifalme? Tutajua huko mbele mtu wangu. Baada ya muda kupita, Obieruman akaja kuonana na mzee wake, lakini leo kamtambua ise. Akamuuliza haupo sawa, unatafuta nini? Akasema kofia ya mfalme mtarajiwa. Pale pale akaja Malkia, alikuwa anamtafuta kishenzi aise, akamchukua pale na nini, kisha akampeleka chumbani kwake. Prince Obieze hampendi kishenzi Nkemdirim, akimwona ni kama kaona mzimu vile. Mimi sio mzimu mtukufu, jina langu ni Nkemdirim. Mtumishi wako nani amekufanya kuwa mtumishi wangu? Ana mpango wa kuniua au? Mtukufu Malkia amenichagua ili nije kukuhudumia kwenye chumba chako. Mama yangu, kwani nimemkosea nini mimi hadi aniharibia asubuhi yangu hivi jamani? Badala aniletee mtoto mkali, ananiletea hiki kituko. Toka, toka kabla sijakufanya sadaka kwenye miungu. Toka. Pale pale akaja mlinzi wake na hasira kishenzi, unaambiwa nini kimetokea? Hey, mzimu, mzimu, jionyeshe mwenyewe. Prince usiogope, nipo hapa sawa. Baadhi ya wazee hawajui mfalme anaumwa nini. Wakaambiwa kuwa mfalme anaumwa ugonjwa wa kusahau. Wakasema hadi kufikia hapa anapaswa chaguliwe mfalme ajaye kutoka kwenye wale watoto wawili wa mfalme, yote kabla mambo hayajawa mabaya kwa mfalme. Prince Obieze leo ameleta ndege wake chumbani, akamwambia alale kitandani kisha chanue miguu yake. Kweli bana, ndege akafanya kama alivyoelekezwa na nini, lakini kabla ya yote akaingia Obieruman akamfukuza yule mfanyakazi aisee, yani kalitibua kabisa dili la mdogo wake. Noma sana hii. Kuna namna Obieruman haipendi kabisa tabia ya Obieze, maana anaona kama akiendelea hivi anaweza kuangamiza ufalme wao. Obieruman alipotoka tu akaingia Nkemdirim. Obieze amemind kishenzi akamfukuza poteleo huko. Yani ana hasira vibaya mno. Obieruman licha kutokuhitaji kuongoza huu ufalme, lakini ana moyo safi mno. Nkemdirim akamwomba kama vipi akafanya kazi kwenye chumba chake tu. Obieruman akasema, sijui kwa nini mtu asiyejiweza anafanya kazi kwenye kasri. Niambie, hauna mwanaume uko kwenu ambaye anaweza kukutimizia mahitaji yako? Sina mtukufu, maisha ni magumu sana kwa watu wasiojiweza. Haya maneno alimuumiza sana Nkemdirim. Usiku wa leo mzee Onuwu akaja kuuliza, kuna taarifa zinazagaa kuwa eti unaumwa ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, ndio maana umekuja kipindi ambacho ndege wameenda kupumzika. Mzee anachokihitaji ni kuthibitisha kama ni kweli kabla mambo hayajaharibika ise. Pale pale mfalme akamuuliza, wewe ni nani? Yani kashamsahau. Pale pale mlinzi akaingia kuokoa jahazi, akamtaka mzee Onowa aondoke, maana mfalme anatakiwa kwenda kulala kwa sasa. Onowa alimind kishenzian, lakini atafanya nini sasa? Yeye hata picha tu hajaona. Yani amemuuliza mtu kama anaumwa ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, halafu akamuuliza yeye ni nani. Hajajiongeza hapo kweli. Sasa leo zikatolewa taarifa kuwa mtoto wa mfalme wa Ogido anakuja. Mama akawataka vijana wake wajiheshimu hapa. Obieze anashangaa kwa nini anaonywa yeye tu na sio Obieruman. Mzee akauliza, huyu ni nani? Mzee kapigwa na ugonjwa wake wa kusahau hapa, yani amemsahau kabisa kama ni mwanae huyu. Akaambiwa ni mwanao. Yeah. Obieruman akataka kujua zaidi kuhusu eneo la madini la Ikwo. Baada ya muda kupita, mchizi akaja kwenye kikao cha wazee. Ikumbukwe leo ndo wanampokea mtoto wa mfalme wa Ogido, lakini Obieruman alikuwa kavaa kisela sana. Pale pale akaingia Princess Odibeze, mtoto wa mfalme wa Ogido huyu. Kila mtu akashtuka kumwona ise. Kama kawaida mzee wa watoto na nini akaanza kumwaga sifa kibao hapa. Kila mtu akawa anashangaa tu, mwana anazidi kumwaga upupo wa sifa. Aibu wanaona wazee hapa. Niite Princess Fiona, wewe ni nani? Niite Prince Obieze, mfalme mtarajiwa hapa. Kila mtu akashtuka. He, huyu ndo awe mfalme kweli? Fiona ni mwanamke mzuri sana. Kati ya watu wote Obieruman hakuwa na shobo kabisa. Kwanza hata salamu tu hakutoa, akajanyuka akasepa. Tamaa ya Obieze ni kuwa mfalme, lakini hataki majukumu ya ufalme. Anachojua akipata ufalme tu atapata mademu kibao na mbiwa, ila ametaka kukaa kwenye kiti cha kifalme tu. Akamwona Ikeora, kwa hiyo ikabidi asikae mazee. Ikeora akawataka waondoke hapa, wakawa wamesepa. Sasa Princess Fiona anapenda sana kuwa malkia, kwa hiyo hadi hivi sasa hajajua Ruke na nani ambaye ndiye atakuja kuwa mfalme wa hii himaya.
Baada ya muda Fiona akatoka kuja kuungana na Obieruman. Anaonekana kumpenda sana mchizi, lakini mwana hapendi kabisa shobo, ila anataka kuondoka tu. Fiona akajiangusha ise. Basi mwana na muda naye akamgusa kidogo tu kisha kumwachia mlinzi. Fiona alifoka huyo, noma sana ise. Licha ya yote hayo, Fiona alimpenda kishenzi Obieruman. Ananukia vizuri na ni handsome kishenzi yani. Umeshampenda tayari? Ndiyo, ni wangu, ni wako. Chochote Fiona anachokitaka anakipata mtukufu. Mida fulani hivi Ikeora akamletea Obieruman taarifa kuhusu mgodi. Pale pale akaja Fiona, washikaji wakamkataa kiakili, unaambiwa hataki kabisa mazoea naye yani. Pale pale akaingia Obieze, akamkuta tenki limejaa mafuta. Fiona akawa amesepa ise. Mlinzi wake akamtuliza tu pale na nini, maana hali ishakuwa mbaya sasa. Kakataliwa na mwanamke hapa, noma sana hii. Obieze akakutana na Nkemdilim akamsukuma kule. Hiki kitu hakukipenda kabisa Obieruman, akaja kumsaidia Nkemdilim hapa na nini. Mchizi ana roho nzuri sana ise. Mzee akamwambia Obieze kuwa hawezi kuongoza huu ufalme, lakini mchizi anautaka vibaya mno. Mzee akasisitiza Obieruman ndo anaweza kuongoza huu ufalme. Obieruman yeye hataki kuwa mfalme wa hii himaya, hataki kuwa kiongozi kabisa. Kwangu upaswi kuniomba, rahisi tu. Unataka kufanya nini? Eh? Dogo akataka kuvaa kofia ya kifalme. Mzee akamtaka aache huu upuuzi mara moja ise. Obieze, hauogopi matatizo ambayo utasababisha? Nimesema nifanye kuwa mfalme. Akakutana na ngumi nzito hadi chini. Obieruman alikuwa amemind kishenzian. Obieze akamfuata. Unadhani una haki gani ya kunipiga mimi? Mikono yangu bado inawasha. Jaribu na kuahidi hautakuja kuliona tena ili jua. Obieruman akamtishia tu. Obieze ni mwoga kishenzian. Mikwara mingi mdomoni lakini nguvu hana, si mnamuona eh? Kutokana na kilichotokea, Obieze akampa adhabu Nkemdilim ya kumlinda mlangoni leo usiku kucha. Kwenye pitapita za Obieruman akamkuta Nkemdilim amelala hapa mlangoni. Akauliza, amekupa adhabu? Mchizi akaamua kukaa naye hapa ise. Obieruman akaomba msamaha kwa niaba mdogo wake na nini. Hii ni ajabu sana kwa mtoto wa mfalme kuomba msamaha kwa mfanyakazi aise. Nkemdilim akawa na enjoy kishenzi kumuona mchizi. Sasa mchizi ni mtu wa mazoezi sana. Wakati anafanya mazoezi akaja Fiona, akawa anafanya mitego kibao hapa na nini, lakini mwana anajali sasa. Mara akaja Obieze, naye anafanya mazoezi hapa. Vimazoezi vyake sasa utacheka kishenzi yani. Fiona akamfuata Obieruman na Obieze naye kamfuata Fiona hapa. Kila mtu ameletwa na mtu wake hapa. Obieruman akaona huu puuzi sasa, ikabidi atembee tu, akawaacha wapige mazoezi wenyewe hapa. Sasa Obieruman akawa anafurahia kishenzi kuona tabasamu la Nkemdilim. Anatamani siku zote iendelee kuonekana na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Pale pale akapokea message kuwa atakuwa na kikao na wazee ndani ya dakika 30 zijazo. Mchizi kama kawaida hapendi kishenzi kuvaa kitamaduni, yeye huwa anavaa anavyojua yeye tu. Wazee wanataka kuwasikia vijana wawili wa mfalme ili wajue nani atafaa kuwa mfalme wa hii ardhi. Mzee mmoja akasema haina haja kufanya hivyo, tunaye kijana mmoja ambaye yuko tayari kuongoza huu ufalme, hahitaji kwenda Maraku ndo tufanye maamuzi. Mzee Onou akasema hakuna maelekezo ya kazi ambayo yanazidi kofia ya ufalme wa Oguachina. Onou akasema hili jambo ni la muhimu sana, akipatikana mfalme mzuri basi watu wake watafurahia, lakini akuongoza mfalme mbaya tu yatatokea machafuko makubwa sana kwenye hii ardhi. Umeongea kitu cha maana sana Onou, mfalme lazima ajithibitishe mwenyewe. Obieze akasimama kueleza sera zake, akasema himaya yetu imekuwa sana chini ya uongozi wa mzee wangu. Ufalme wa Oguachina ulikuwepo tangu zamani, una tamaduni za kizamani huu. Hata hivyo watu wake wamegoma kabisa kuona mwanga wa kipindi hiki. Nikiwa mfalme wa Oguachina nitaleta hoteli. Kila mtu akashtuka. Maisha ya usiku yataendelea kama kawaida, lakini pia vikao vya wazee havitachosha tena. Tutaleta wacheza dansi ambao wanavaa nguo fupi. Dogo anataka kuleta mambo ya mjini kijijini hapa, hadi mfalme akagoma. Umepata wapi hizi nguvu? Nyamaza na ukae chini. Obieze wakimpa ufalme atakuwa amepotea vibaya mno. Nawe ongea na sisi. Obieruman akasema hana mpango wa kutawala. Malkia akaagiza aletwe Nkemdilim hapa, maana mfalme amekosekana. Sasa ikitokea kwenye ufalme amekosekana mrithi wa mfalme, lazima wamwage damu ya mtu ili wausafishe ufalme, kisha wampate mfalme mwingine tena. Mama akaagiza Nkemdilim akatwe kichwa. He! Obieruman akagoma, akasema sio sawa hii. Panga likawekwa shingoni. Mwisho Obieruman akasema yupo tayari kutawala. Obieruman akasema atakuwa mfalme atakayewapenda watu wake, atakayeweka mahitaji ya watu mbele kuliko mahitaji yake binafsi. Kila mtu alifurahi kishenzi yani, maana dogo anaongea kama mzee wake hivi. Huyu ndiye mrithi sahihi wa mzee sasa. Chini yangu Oguachi ni tang'ara. Mwisho panga likatolewa shingoni mwa Nkemdilim. Obieruman amefanya hivi ili kuokoa uhai wa mtu mmoja ise. Mara akaingia Nkemdilim, mwana akamkumbatia hapa. Mchizi ana moyo wa huruma na ana upendo wa dhati mno. Anawapenda sana watu wake. Huyu kweli alifaa kuwa kiongozi aisee. Kemo akawa anamletea chakula kila siku Obieruman. Leo mchizi ikabidi aulize kwa nini anamtazama sana machoni kwake. Kemo akasema macho ndiyo njia ya kufika kwenye roho. Haya, niambie unaona nini? Moyo wa huruma. Nataka kujua nimekukosea kiasi gani? Kwa nini unanikwepa Nkemdilim? Wewe ni Prince Onosueleze, na huyu mtu asiyejiweza hatakiwi kabisa kudharau kiti cha enzi. Naona niliuvunja sana moyo wako baada ya kukuita usiyejiweza. Ndani ya moyo wangu Naomba kila siku nsikuumize. Nkemu akawa amesepa ise. Mzee wa watoto zi amepaniki kishenzi, yani anaona kama anadharauliwa hivi, akampigisha magoti Nkemu. Mchizi anadharau kishenzi, unaambiwa. Anamwona Nkemu kama mtu asiyefaa kuwa kwenye hili kasri, anapaswa kutolewa kafara tu. Dogo akampiga Nkemu, lakini naye pale pale akala mbata. Kama unataka kupigana basi pigana na wanaume wenzako, sio kuonea wanawake. Obieruman akamtoa Nkemu eneo la tukio. Mwana amekula moja ya taya hapa. Obieruman akaja mbele ya wazee tena, akasema hataki kuwa mfalme, lakini wazee wanataka awe mfalme tu. Mchizi akasema Obieze yupo tayari, natamani kuishi maisha yangu rahisi tu na ya amani. Sisemi hivi kwa ajili yangu, bali kwa heshima ya kiti cha kifalme. Wazee hawataki kusikia kitu chochote kile, wanachokitaka ni Obieruman awe mfalme tu. Mfalme akiwa hapa akawa anaiona ile ndoto, kuna mtu asiyejulikana anataka kuvaa kofia ya kifalme. Pale pale akamwona Nkemdirim. Kabla hajaongea naye chochote kile, Ikeora akafika hapa, kisha akamfukuza Nkemu eneo la tukio. Sasa ndoto ambayo anaiota mfalme ndo ndoto ambayo inamsumbua pia Obieruman. Akiwa anaiota ikabidi aulize spirit or fresh, akajibiwa fresh. Alikuwa ni Fiona ise, amekuja chumbani kwa mchizi bila ruhusa. Akasema amekuja kutimiza kiu yake. Umewezaje kuingia kwenye chumba cha mwanaume? Sio mwanaume wa kawaida tu, umeingia kwenye chumba cha Prince Onosuru Eze wa ufalme wa Guachina. Vipi kama ningekuwa uchi? Ingekuwa nzuri sana hiyo mtukufu. Mwamba hataki mazoea kabisa. Fiona anachokitaka ni kuwa malkia kwa vyovyote vile, ndio maana anamtaka Obierumani, lakini pia anamtaka na Obieze. Mchizi akamfukuza hapa. Fiona alipotoka nje akakutana na Nkemdirim, ni kama mtu ambaye anamjua hivi. Alipotaka kumchunguza zaidi, Ikeora akamzuia. Kuna nini hapa? Fiona alichafukwa kishenzi baada ya kukataliwa, lakini mfanyikazi wake akamwambia kuwa anapaswa mteke Obieze, maana huyu ni mtu dhaifu sana. Kwa hiyo kama vipi amtengeneza au anavyotaka. Upande wa pili huko Obieze yuko bize na mademu kila upande, miguuni kuna mademu, kichwani kuna mademu, wanamkandakanda vibaya mno. Mama alipomkuta hapa alifoka kishenzi, unaambiwa umeuza aibu yako au mbwa kichaa amekuja kuila. Obieze, ulinyonya maziwa ya mwanamke kichaa hivi? Unajua mashina ya mfalme ndo kitu cha kujivunia, lakini wewe unachovya chovya tu kwenye kila chungu. Una wafanyakazi wengi kitandani kwako kuliko wa nyumba nzima. Haujui matatizo eh? Unataka ufe, si ndio? Kitu kimoja kinaweza kumuua mwanaume ni sehemu za siri za mwanamke. Aibu gani hii? Mlinzi ni mnafiki kishenzi yani. Obieruman akamwambia Nkem kuwa hataki kabisa kae mbali naye, yote kwa sababu yeye ndo rafiki yake pekee aliye naye hapa ndani. Lakini Nkem hakuwa na maneno mengi ya kuongea mbele ya Prince, akawa amesepa. Akiwa njiani, Fiona akakutana na Nkem. Fiona akasema, apia kama hunijui, wewe ni mtoto wa mfalme wa Ogido. Fiona kama anamjua huyu mtu vizuri sana, lakini hana uhakika tu. Mtukufu, mimi ni mtumishi wa kawaida tu. Fiona akasema anamjua. Nkemu akatabasamu tu hapa, kisha akasema, geuza ulimi wako niambie unachokijua kuhusu mimi. Nani atakuamini Odibeze? Hilo jina haliendani na wewe kabisa. Nkemu akawa amesepa. Fiona macho alimtoka vibaya mno. Obieruman wakati anaongea na Nkem akasema hataki kushika nafasi ya ufalme kwa sababu anaona hiyo nafasi ni ngumu sana. Nkemu akasema kama akikubali kuwa mfalme basi atatengeneza ufalme imara sana na mababu watakuwa wanamuongoza kwa kila kitu ambacho atakuwa anakifanya. Obieruman akasema Obieze atakuwa mfalme. Nkemu akashtuka, umechagua njia sio sahihi. Kaka yako Obieze atauharibu huu ufalme, lazima uongoze mtukufu. Huku Fiona akaja kuongea na Obieze akasema, nataka uwe mfalme, nataka ukalie kiti cha kifalme. Obieze akauliza, inawezekanaje hii? Sasa siku ya kumpata mfalme ikawa imefika. Obieze na Fiona wamejiandaa kwa kazi maalum. Obieze akasema, princess amekubali kuwa mke wangu. Kila mtu akashtuka hapa. He, ikabidi wamsikilize anachotaka kusema sasa mchizi. Wakati anataka kuongea, wakaja wanawake watatu wanalalamika. Kila mmoja alikuwa anadai kuwa mtoto wake amepewa mimba na Obieze. Wazee wanashangaa, watatu, yani moja, mbili, tatu, watatu, hadi mfalme akaishiwa pawa. Mama nguvu zikamuisha kabisa. Alikuwa amesimama akakaa chini, miguu haina nguvu. Onua akasema, upepo umevuma, hatimaye tumeiona nanilii ya kuku, si ndio jamani? Kweli kabisa, kweli. Mzee Onuu akataka Obieze waoe wote watatu. Wazee wakapitisha pia. Sasa Obieze akasema hana uzoefu na haya mambo. Hauna uzoefu na umewatia mimba wanawake watatu. Ukipata uzoefu usi utakitia kijiji chote mimba. Mama akasema Obieze ni mtoto tu. Mam, umesemaje? Ni mtoto? Mfalme akasema hali yangu inanisaliti, siwezi tena kuona mambo yaliyopo mbali, lakini nasikia sauti za ngoma za Ikoro zinakaribia. Yani kila mmoja akajua mfalme anaelekea kufa sasa, maana sio kwa maneno haya. Prince Obieruman atatangazwa kuwa mfalme. Kila mtu akashangaa. Mfalme akasema kama hatafanikiwa kupata mtoto wa kiume basi Obieze atakuwa mfalme. Hilo ni neno langu na neno langu ni sheria. Kina mama wakaanza kuulizia hatima ya watoto wao hapa. Mfalme akasema Prince Obieze, umekiona hiki? Kuanzia sasa umeoa. Kwa hiyo mchizi Kaoa wanawake watatu kwa wakati mmoja. Noma sana hii. Fiona alipiga kelele kama mpumbavu, maana anaona ameaibishwa ise. Noma sana hii. Alikuwa anataka kuwa malkia, lakini sasa itakuwaje? Mkeka wako umechanika vibaya mno. Basi bana, wazee wakakusanyika tena leo kwa ajili ya kumpokea Princess Odibeze kutoka Ogido Kingdom. Kila mtu akashangaa, huyu waliye naye ni nani sasa? Maana wanajua ndo Princess Odibeze. Ikeora alikuwa na tabasamu tu, Fiona yeye kapagawa, mara asimame, yani amepagawa kishenzi unaambiwa. Sasa mtu aliyekuwa anaingia ni Nkemdirim. He, yule mfanyakazi mwenye kibiongo. Kila mtu alishangaa nini kinaendelea hapa. Fiona aibu zimemkamata vibaya mno. Odibeze ni nani? Onosuruweze. Wazee wanamtazama Fiona hapa, huyu ni nani sasa? Kila mtu akawa anajiuliza Fiona ni nani? Kemu akasema Fiona ni dada yake ambaye wameshare baba pekee. Kemu akasema mama yake Fiona alifukuzwa kwenye kasri baada ya kujaribu kumpa sumu malkia ambaye ni mama yake Nkem. Naelewa kuna panya wengi sana kwenye kila jumba la kifalme, kwa hiyo sikushangaa kukuona hapa. Bado mimi ni damu ya kifalme pia na nina haki zangu sawa kama wewe tu. Ila ametaka kutoka tu akadondoka chini. Alikuwa na hasira kishenzi Fiona. Sasa Nkemdirim alikula njama na Ikeora na mfalme, lengo mchunguze mtoto wa mfalme atakayekuja kumuoa. Sasa Nkem alikutana na Ikeora akampa huu mpango, lengo lake ajihakikishie mwana wa mfalme ambaye atakuja kumuoa ise. Mfalme pia alizipata hizi taarifa na akakubali mpango mzima ufanyike. Kwa hiyo Ikeora na mfalme walikuwa wanajua kila kitu ambacho kinaendelea. Mfalme anamwamini sana Ikeora kwa sababu baba yake alikuwa rafiki yake wa karibu sana, ndio maana anamshirikisha kwenye kila kitu anachokifanya. Obieze akaanza umalaya wake kama kawaida, watu wanamshangaa tu, lakini mwana hajali wala nini. Sasa Nkemdirim anampenda kinoma Obieruman. Tangu siku ya kwanza tu alipomuona alivutiwa naye kinoma ise. Mfanyakazi wake akamtaka kama vipi amwambie hisia zake tu mchizi. Fiona akaja kumkejeli Obieze, akamwambia ni dhaifu, ndio maana nafasi yako imechukuliwa na Obieruman. Wewe ni muoga tu, mimi sio muoga, nitafanya kila namna ili niwe mfalme wa Guachina, chochote mimi nitakifanya. Pale pale akamwita Sofia mlinzi wake, akakabidhi sumu pale na nini, kisha mfanyakazi akaandaa juisi ipelekwe chumbani kwa Obieruman na akapewa mlinzi aipeleka ise. Baada ya muda Obieze na Fiona wakaja chumbani kwa Obieruman, wanataka kumchoma kisu afe kabisa, lakini kila Obieze akitaka kuchoma mikono yake inashindwa ise. Akaamua kuchukua Fiona mwenyewe tu achome, naye kila akitaka kuchoma anashindwa. Alikuwa na sita sita tu hapa. Alipofunua hakukuta mtu, wakajua ni mtego huu. Hey! Huko nje maaskari wamejaa vibaya mno, wapo tayari kwa ajili ya kazi sasa. Ikeora akaja kumchukua Obieze hapa na nini, tamaa zake zimemponza ise. Upande wa pili huku Fiona naye akakamatwa na maaskari, yote ni kwa kosa la kujaribu kufanya mauaji ya mfalme mtarajiwa. Obieruman alijua mapema kinachoendelea kupitia walinzi wake na majaribio yote yalizuiliwa mapema tu. Obieze alipigika kishenzian, akawa anaomba huruma ya kaka yake tu hapa, lengo atoke kwenye hili eneo maana sio salama kabisa kwake. Akasema akiondoka tu hapa lazima aondoke nchini, aende Canada karefresh huko, hawezi tena kuendelea hapa. Uchu wa madaraka umemponza ise. Baada ya muda kupita, Nkemdirim alirudi kwenye ardhi ya Ogido, akawa hataki kabisa kupokea simu za Obieruman. Obieze alipotoka gerezani akaja kuomba msamaha kwa mama yake juu ya kila alichokifanya. Mama akamsamehe mwanaye pale na nini vitu kaizo mtu wangu. Pale pale mchizi akamwaga mama yake anaenda kuishi Canada. Mama akampa baraka nyingi sana mwanaye pale na nini. Obieruman hakuacha kumpigia simu Nkemdirim, lakini bibie kupokea simu kwake ni kipengele. Ikabidi aje Ikeora sasa hapa azungumze naye. Akasema Obieruman anakupenda sana, kama ananipenda kwa nini wewe ndo uko hapa na sio yeye? Yeye yuko wapi? Acha nikwambie ukweli, Prince hajawahi kupumzika tangu atangazwe kuwa mfalme ajaye. Leo yupo Amerika, kesho Japani, tunavyoongea hivi yupo Ureno, anafanya vikao vingi sana na tafiti yule. Adaeze, wewe sio mgeni wa maendeleo ambayo ameyaleta Uguachi na ndani ya mwaka mmoja tu. Licha ya ratiba yake ngumu, moyo wake bado upo na wewe, anakupenda sana, lakini hautaki asogee karibu na wewe, hiyo sio sawa. Pale pale Obieruman akapiga simu tena, akatoa sifa nyingi sana kwa Nkem na nini vitu kaizo mtu wangu. Kupitia Obieruman, Ogwachi nimepata ruhusa ya kuutumia mgodi wa Ikwo, lakini pia wamegundua mgodi mwingine wa Ishieke na huu watachimba wenyewe hapa. Pale pale Prince Onosueleze wa Ugwachina akawa amefika, akasema na habari njema, akatoa maneno mengi mazuri pale na nini. Mwisho akamkaribisha Princess Odibeze wa Ogido kama mke wake ise. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.